Kama ni upepo mimi nitatuliza, lakini hatima ya Mgerasi lazima itimie. Haleluya! Kuna aina ya mambo unapitia sio kwa sababu umekosea. Kitendo cha kujua hatima yako umeshaleta mauti kwa shetani. Amen. Bwana asifiwe. Yesu tokea yuko tumboni mwa Mariamu alijua amebeba hatima ya ukombozi, na shetani akajua. Ninachoshukuru Mungu, shauri la Bwana, shauri la Bwana, shauri la Bwana. Musa anazaliwa tu, Biblia inasema hivi, Farao alikuwa anafahamu kwamba anatakiwa kuzaliwa mtu ili awaokoe wana wa Israeli. Akaanza kutengeneza mazingira, kama wasoma nyota akawaandaa, wachawi na waganga akawaandaa, kwamba huyo jamaa asizaliwe. Asante Yesu Kristo. Safina kisafina kidogo kile ambacho kingeweza kuzama ilitakiwa kielee kwa sababu ya mtu mmoja aliyebeba hatima ya mtu. Sijui kama unaelewa umebeba kitu gani. Aina ya vita unayopitia inaamua aina ya hatima yako uliyobeba kwenye maisha yako. Ayayayayayayaya. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni makosa makubwa sana, makosa makubwa sana kuingiliana. Mwambie jirani yako usiniingilie. Kuna kitu kinaitwa utaratibu. Hata barabarani magari ya kupandisha yapandishaji yanajijua yanaenda wapi, ya kushuka yanashuka. Usiniingilie ukaniletea ajali, kwa sababu kila mtu ana hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana hatima yake. Mpendwa, nikwambie ukweli, ukiona haupiti popote, hauna jaribu lolote, nataka nikwambie wewe bado sana. Hapo hata kigelegele watu watachukia, watasema pastor, hujui sisi ndio wa Pentekoste wenyewe wa zamani. Nisikilize, pito linaamua hatima ya mtu. Bwana asifiwe. Na pito lina tafsiri ukomavu wa mtu. Kama mtu hapiti mahali popote, unaweza kusema ni wa kiroho huyu, umeniona yana yu ni wa mtu wa kiroho. Tunamtafsiri wakati wa mapito, hatumtafsiri wakati wa kucheka, hatumtafsiri wakati wa kula sausage na kuku. Tunamtafsiri wakati wa mambo magumu, tunamtafsiri wakati wa jua kali, wakati ni kama ndoa inawaka, bado anasema Yesu ni Baba, nitamwangalia yeye, sitamwacha. Mtu ambaye watu wanaona ni kama hawezi kufaa, hawezi kuendelea, lakini mbingu zimemkubalia. Mungu anawategemea watu majiant wa kiroho wanaosema miba ichome, michongoma ije, nitamwangalia Bwana. Yes! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni akiangalia, akiona giant mmoja wa kiroho anakaza mwendo, mbingu zinajidai, Yesu anajidai, mfalme anajidai, anasema nina jitu moja lina kiburi, lina kichwa ngumu, likipigwa na shetani ni kama umeliongezea mwendo, lina kichwa ngumu. Haleluya! Mwambie jirani yako kuwa kichwa ngumu kwa ajili ya shetani. Kuna watu shetani anaona kichwa ngumu kabisa. Anatandika huku limetokea huku, anatandika huku limetokea pale, umetandika huku limekalia kitu waziri mkuu. Sema haya kichwa ngumu. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, wakazani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza mali tunaenda kukalia vitu vyetu. Yeah! Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezaliwa si kwa kawaida, wewe ni wa kipekee, hakuna wa kufanana naye. Utakapopita pana tafsiri, wewe ni wa pekee. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako hatufanani na usiniige. Umeelewa hiyo kitu?
Hatufanani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatufanani kabisa. Nakumbuka miaka fulani tulikuwa